Wakazi wa jiji la Mbeya wameelezea hofu yao ya kushindwa kula ubwabwa katika sikukuu za Krismas na mwaka mpya kufuatia kupanda ghafla kwa bei ya mchele katika masoko mbalimbali ya jiji hilo. Hofu hiyo inatokana na kupanda kwa bei ya mchele kutoka wastani wa shilingi 27,000 hadi shilingi 40,000 kwa debe moja lenye ujazo wa kilo 20. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa sasa bei ya kilo moja inauzwa kwa shilingi 2,000 kutoka shilingi 1,600, bei ambayo inaelezwa kuwa baadhi ya familia haziwezi kumudu. Azam News imetembelea eneo la Sido, mahali zilipo mashine za kusaga na kukoboa nafaka.
Kwa kweli bei ya mchele kwa sasa ipo juu sana, tofauti na bei ya zamani. Tulikuwa tunanunua bei ya mchele kilo shilingi 1600, lakini sasa hivi imepanda mpaka kufikia shilingi 2000 kwa kilo, hali ambayo inatupa wasiwasi wananchi, hasa wale wa hali ya chini, wanashindwa kununua mchele kama chakula chao cha kila siku.
Mavuno sio mazuri na michele inapanda bei, kwa hiyo wafanyabiashara lazima wapandishe bei. Kama saizi mchele wa kawaida tu, mchele wa kawaida kuanzia 33,000, mchele wa kawaida yani huo wa kawaida, mchele mzuri hadi 40,000, 44.
Maeneo ya Kyela na Mbarali mkoani Mbeya, bila kusahau Kamsamba katika mkoa mpya wa Songwe, ni maarufu kwa kilimo cha zao la mpunga. Msimu huu wa mvua, wakulima wa maeneo hayo wako kwenye harakati za kuandaa mashamba na hivyo kusababisha uhaba wa zao hilo sokoni. Moja ya sababu zinazoelezwa kuchangia kupanda kwa bei ya mchele ni pamoja na gharama za usafirishaji kutoka mashambani.
Yaani tunachukua mpunga kule 160,000, usafiri 5,000, ushuru 2,000, kupakia 1,000, kushusha 1,000. Bado kija kukoboa huku inabidi uuze hiyo mchele uuze 37 ndio upate na 2,000 nayo ya mboga nyumbani.
Yaani wakati wa kiangazi, wakati wa mavuno, mkulima anauza bei ya chini kidogo. Sasa hivi anauza bei ya juu kufuatana na yani taratibu zile za ukulima zimekuwa juu, vifaa vimekuwa juu.
Wafanyabiashara ya mpunga wanadai kipindi kama hiki kila mwaka ni kawaida kupanda kwa bei ya vitu mbalimbali.
Tunavyoingia mwezi wa tano, hata kule kijijini inakuwa bei ni ndogo. Kwa hiyo tunavyoendelea na miezi ile inayopanda na kule wanazidi kupandisha. Kwa hiyo ninavyojumua ndio ninavyokuja kuuza huku. Ninavyopiga hesabu za kujumua na kuuza huku ndio ninavyopiga. Kwa hiyo nikijumua kule kipato changu 50,000, lazima huku nitauza mchele 30,000.
Hili ni eneo linaloitwa Sido. Eneo hili ni maarufu kwa ajili ya shughuli ya ukoboaji wa mpunga, lakini bado wafanyabiashara wanaweza kuwa wanalazimika kupandisha bei kutokana na gharama halisi za usafirishaji kutoka mashambani kuletwa mahali hapa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.